Naam, mtazamaji, wakati Young Africans wakiendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya mechi yao ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASAS kutokea Djibouti. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi amekuja akatoa ushauri kwa Young Africans juu ya kitu gani wanachotakiwa kukizingatia kwenye michuano ya kimataifa, hususan mechi yao ya kwanza dhidi ya ASAS. Kabla sija kujuza, kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa ili unazipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kwako litasomeka subscribe hilo neno. Na Jemedari Saidi bin Kazumari amewaasa Young Africans kutochukulia poa ASAS, mechi dhidi ya ASAS ambayo inakuja kupigwa tarehe 20 kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa ni mechi yao ya kwanza ya awamu ya kwanza kabla hawajaendelea na awamu nyingine kama watafanikiwa kufunga ASAS. Kwanza kabisa amewakumbusha kwa kusema kwamba ASAS sio timu ndogo kama ambavyo wanaweza wakawa wanaichukulia zaidi, ndio maana imefanikiwa kuingia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na vile vile amewasisitiza kwamba mechi zote mbili, kwa maana kwamba mechi ya kwanza ASAS wao wanaotumia uwanja wa Azam Complex pia kama uwanja wa nyumbani. Kwa mechi ya kwanza itapigwa kwenye huo uwanja na mechi ya pili itapiga kwenye huo uwanja. Hii kwanza ni advantage kwa Young Africans kwa sababu mechi zote mbili zinapigia kwenye uwanja wa nyumbani. Ni tofauti na kama mechi ya pili ingeenda kupigiwa kwenye neutral ground, lakini zote zinakuja kupigiwa nyumbani. Lakini hiyo sio tiketi kwamba lazima wataibuka na ushindi, kwa sababu bado wanahitaji kutoka jasho ili kuweza kusonga mbele zaidi. Imepita miaka zaidi ya 20 Young Africans hawajafika kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kitendo cha wao kufika kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu itakuwa ni faida kubwa na itafufua matumaini ya mashabiki wa Young Africans, hata viongozi, hadi kadhalika kwa wachezaji kuendelea kuamini kwamba mpira wa Tanzania umekuwa na wanaweza wakafanya makubwa zaidi kwenye misimu inayokuja. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kwenda kwa tahadhari mbele ya ASAS, wakitambua kwamba na wao watakuja wakiwa wanatafuta matokeo. Kwenye mpira hakuna timu ndogo kwa sababu mpira una maajabu mengi sana, chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90. Huwezi jua na wao watakuja na game plan ipi, hasa wakiwa wanajua kwamba Young Africans hawa ndio walifika fainali kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini sasa wapo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, mambo yatakuwa vizuri.